Habari. Leo nataka tuangalie magonjwa hatari zaidi kwa watu wenye umri wa kuanzia miaka 25 mpaka 35. Ikiwa wewe upo katika umri huo wa miaka 25 mpaka 35, upo kwenye hatari kubwa zaidi ya kuweza kupata magonjwa haya hatari ambayo yanaweza kuathiri maisha yako na utendaji wa kazi katika maisha yako kwa ujumla. Tunafahamu maradhi yako mengi, lakini umri huu wao umejikita zaidi kwa maradhi haya ambayo ni rahisi kukueleza wewe na jinsi gani unaweza kuepuka. Magonjwa ya ngozi. Katika umri huu wako kwenye hatari kubwa ya kuweza kupata magonjwa ya ngozi ikiwemo chunusi, na hii ni kutokana na mabadiliko makubwa ya kimwili. Lakini pia haitoshi kusema ni mabadiliko ya kimwili, hii pia ni kutokana na aina ya kazi ambayo watu wanazifanya usiku na mchana, hususan wale wanaofanya kazi katika karibia na mionzi ama eneo lenye jua kali. Kwa hiyo wako kwenye hatari zaidi ya kupata magonjwa haya ya ngozi. Magonjwa ya kisukari. Katika umri wa watu wa miaka 25 mpaka 35 wako kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata aina ya pili ya kisukari. Aina hii ya kisukari ina maana ni ile sukari ambayo inatokana kabisa na matumizi ya vyakula vya sukari ama vinywaji vya sukari mara kwa mara. Magonjwa ya moyo. Ni kweli usiopingika, watu waliokuwa katika umri huu wako kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata shinikizo la juu la damu kwa maana ya presha ya kupanda. Hii ni kutokana na hali ya utafutaji baina ya mtu na mtu au kutokana na siasa za kimapenzi au mateso ya kimapenzi. Hivyo basi itambue kwamba katika umri huo uliokuwa nao upo kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata shinikizo la juu la damu ambayo kwa kiasi kikubwa ndiyo kinachosababisha kifo ama mauaji kwa watu walio wengi katika umri huo. Magonjwa ya akili. Ipingike isipingike, magonjwa ya akili ni sehemu kubwa sana kwa watu wenye umri huo wa miaka 25 mpaka 35. Hapa tunakutana na watu waliopata tatizo la depression kwa maana ya msongo wa mawazo, na hii ni kutokana na sababu mojawapo au kutokana na sababu za mabadiliko ya kimaisha au utafutaji, hali ambayo inawapelekea watu wengi kuweza kuwa na tatizo la akili, hususan tatizo la msongo wa mawazo. Lakini pia katika umri huu wako kwenye hatari zaidi ya kuweza kuwa na tatizo la akili, hususan tatizo la kucheka bila kuchekeshwa, kulia bila kulia, kukimbia bila sababu, ama kusema ama kuzungumza mwenyewe tu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Hii yote ni kutokana na mabadiliko ya kimwili au mabadiliko ya kimaisha ambayo watu wengi yamekuwa yakiwakuta zaidi. Magonjwa mengine ni magonjwa ya mifupa na viungo. Katika watu wenye umri wa miaka 25 mpaka 35 wako kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata tatizo hili la mifupa. Hii ni kutokana na shughuli ngumu ambazo vijana wengi wanazipitia na kazi nyingi zinatumia nguvu, hivyo wanakuwa wako kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata magonjwa ya mifupa na viungo ama misuli. Asilimia kubwa ni vijana ambao wanatumia nguvu nyingi katika kutafuta, ama ni watu ambao wanafanya kazi zenye kushughulika bila kupata wasaa wa kupumzika, na hii huwa inasababisha kwa kiwango kikubwa tatizo hilo la mifupa na viungo kupata maumivu ama kuvunjika kabisa. Jambo la msingi ambalo naweza kulisema kwako, mara nyingi vijana ambao wako kwenye umri huo wako kwenye hatari zaidi ya kuugua magonjwa ya zinaa ikiwemo HIV, ikiwemo gonorrhea, kaswende, chlamydia. Magonjwa haya ya zinaa ndiyo umri wake. Katika umri huo basi vijana wako rahisi zaidi kuweza kupata tatizo hilo. Hapa nikizungumzia, nazungumzia HIV, nazungumzia kaswende, kisonono, gonorrhea, fangasi sehemu za siri. Hapa ni wakati wake, kwa sababu ikumbuke ndipo ambapo umri wa kijana huyo unakuwa zaidi na kuhitaji vitu vingi vya msingi. Wito wangu kwako kijana ambaye unanisikiliza au umepata bahati ya kusikiliza video hii, usisikilize tu na kuacha, bali ishi kwa kuepuka magonjwa hayo, hususani magonjwa ya moyo, magonjwa ya zinaa pamoja na magonjwa mengine ambayo tayari nimekwisha kueleza hapa. Chukua saa huu, jifunze zaidi na endelea kujifunza kuna faida gani ya kujua taarifa hizi ukiwa katika umri huo na jinsi gani unaweza kuepuka zaidi. Je, ukiwa kama kijana katika umri huo wa miaka 25 mpaka 35, niambie ni ugonjwa gani ambao umekuwa ukiwatesa sana au umekuwa ukikutesa katika umri huo wa miaka 25 mpaka 35? Weka comment alafu nitajua jinsi gani ya kukusaidia. Sema ni ugonjwa gani ambao umekutesa sana katika umri huo na unamshukuru Mungu kwa sasa uko salama, au pia unahitaji matibabu, waweza kuweka comment kisha nikajua ni jinsi gani ya kuweza kukusaidia. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ujumbe huu. Wewe kijana una nguvu na akili, usiache kupita katika video hii bila kubonyeza subscribe. Share ujumbe huu kwa wanafunzi wenzako, share ujumbe huu kwa vijana wenzako, share ujumbe huu kwa wafanyakazi wenzako, kwa sababu utakuwa umeweza kuwasanua na kuweza kuwasaidia, kwa sababu ni umri ambao una mambo mengi ya kibinadamu ikiwemo ulevi, zinaa au kwa maana ya uzinzi, ugomvi na ukorofi. Ndio umri huo wakati wake.